Tupande miti kuboresha mazingira.
Mnamo mwaka 2018, serikali ya kijiji cha Ihang'ana, halmashauri ya wilaya ya Njombe, ilianza kwa hiari kwa wakazi wa kijiji hiki kupambana na masuala ya uchafu ili kutengeneza kijiji bora kwa usafi wa mazingira nchini Tanzania.
Kuanzia mwaka 2018 tumeendelea na zoezi hili.
Mchakato huu ulilenga kuimarisha afya ya wakazi wa kijiji hiki pamoja na uhifadhi wa mazingira, huku ukitoa fursa kwa wananchi kuishi katika ndoto mpya ya kutokuwa na magonjwa ya mlipuko.
Tumeendelea kwa muda mrefu kuelimishwa na kuweza kufata elimu hii ili iweze kupunguza maradhi ya malaria na nini.
Hadi April ya mwaka 2026, kijiji hiki kikitoa tuzo ya viwango vya usafi wa mazingira katika tathmini ya usafi wa kitaifa. Kijiji hiki kilichoko mkoani Njombe kiliibuka na kushika nafasi ya kwanza kitaifa kwa upande wa vijiji.
Ninawapongeza na kuwashukuru sana kwa heshima kubwa mliotupa.
Kaya zote 237 za kijiji hiki tayari zimekuwa na vyoo bora, vinawia mikono pamoja na mashimo mawili ya taka.
Kwenye kijiji chetu ni kama vyoo vyote ni kama vipo kwenye daraja D.
Hii ni moja ya hatua kubwa katika juhudi za kuhakikisha wakazi wa kijiji hiki na halmashauri ya wilaya ya Njombe wanakuwa na makazi salama na kuendelea kuongoza kwenye usafi, ikiwa ni mara ya 11 sasa mfululizo.
Kijiji hiki cha Ihang'ana kilifanikiwa kutoa shule mshindi namba 1 kitaifa.
Habari hii inaangazia safari ya wananchi hao waliopiga hatua kubwa kwa kuanza maisha mapya ya usafi wa mazingira, wakijitahidi kuimarisha usafi wao binafsi, mshikamano wa kijamii na kuibuka kinara wa usafi nchini Tanzania.
Viongozi wetu ama wale waliokuwa wanatupitia kutuelimisha usafi mpaka tukashinda, waliweza kuwa kana kwenye ABC haya masingi yani vyoo vya kutumia. Huko nyuma tulikuwa tunatumia vyoo ambavyo vimewekwa singi na singi shimo lake chini. Baada ya kuhamia daraja la pili, wakasema sasa inabidi mfanye nini? Mtengeneze vyoo bora viwe na shimo taka la kupeleka nje kutoka kwenye singi. Na vile vile tunachoshukuru mpaka tukashinda, kwa sababu pale tulikuwa watu wanaweza kuwa na vyoo vile vya daraja la kwanza vilikuwa vimetengenezwa shimo linakuwa hapo hapo na juu. Sasa mtu anapo limeweza kutoka kwenye athari, watu wanatumbukia pale pale. Tukaelimishwa kwamba inabidi mtengeneze vyoo mpaka tumefikia hatua hii, hatukuwa washindi. Tuwashukuru wenzetu ambao walikuwa wanatuelimisha na watu wakawa uelewa, basi tukawa tumepata hayo hivyo vyoo bora ambavyo vya kuweza mtu na kinakuwa safi. Tunapoingia pale unajisikia hata hali kuliko vyoo vya zamani tulikuwa unaweza kaenda unaangalia takataka ambazo sio vizuri, simo taka linakuwa nyuma na nini, na kwa uendelevu kwa mazingira ya uwanja safi na maeneo ya nyumba nzima inakuwa na hali ambayo inafyekwa majani yanakuwa na hali ambayo endelevu ya usafi. Na maji, ukishamaliza shida yako unapotoka nje pale panakuwa na sabuni, unanawa mikono, na kila siku hakikishe kwamba choo inakuwa safi. Hata kama mgeni anakuja anajua hapa mtu anaishi, kuliko na mazingira ya huko nyuma tuliokuwa tunaishi yalikuwa kweli sio tunasababisha malaria na nini. Kwa hiyo tumeendelea kwa muda mrefu kuelimishwa na kuweza kufata elimu hii ili iweze kupunguza maradhi ya malaria na nini. Watoto mara vifua mara kwa mara tunaona hii hali ya malaria imepungua. Huko nyuma malaria yalikuwa kwa kweli tunabanwa mara kwa mara, vitoto vinakoa na nini.
Tunahakikisha nyumba inakuwepo na choo bora, ina shimo la taka, lina kichanja na mazingira kwa ujumla kwenye kaya yanakuwepo safi, inakuwepo na ndoo chilizi. Sehemu ya kwenye choo unaweka na unakuwepo na ndala, maanake unapoingia unaacha viatu afu unavaa ndala ndio unaingia, unafunga mlango. Kunakuwepo kuna kikomeo kwa ndani, maanake unafunga, utakapomaliza ndo unatoka, unanawa mikono kwa sabuni safi.
Hiki kitu tumekipigania kwa muda wa miaka mingi sana. Kuanzia mwaka 2018 tumeendelea na zoezi hili. Tulikuwa tunaingia kwenye mashindano Tunashindwa, tunaingia kwenye mashindano tumeshindwa, lakini baada ya elimu kuendelea kutolewa na uhamasishaji, tunamshukuru Mungu 2026 tukaonekana washindi.
Na vyoo madaraja mawili. Kuna daraja C na daraja D. Daraja C ni choo ambacho kimejengwa kuta vizuri, kimepauliwa vizuri, lakini shimo lake linakuwa liko eneo husika pamoja na sinki linakuwa eneo husika pale pale. Hiyo daraja C. Ambapo mpaka sasa kwa kijiji tuna vyoo vya madaraja C 25 tu mpaka saizi. Shimo daraja D, choo daraja D ni choo ambacho kimepauliwa vizuri, sifa zile zile, kimepauliwa vizuri, kimesakafiwa vizuri, kina vifaa vyote ndani, isipokuwa inakuwa na septic tank la nje lililochimbwa nje Afrika, miminwa vizuri wapi? Nje. Sio tena kutumia wapi? Pale. Ingawa lile lina sifa pia ya sinki, lakini linakuwa lina shimo lake liko wapi? Liko pale pale. Kwa hiyo daraja D ndiyo shimo ambalo linapeleka maji taka kwenda wapi? Kwenye septic tank la nje. Pia linakuwa na bomba la hewa.
Kitu gani labda ambacho mlikuwa mnakifanya kwa wale ambao labda wako nyuma kwenye kufuata maelekezo ambayo mnawapatia?
Kimsingi tulikuwa tunatoa elimu kwanza, lakini pia tuna sheria ndogo ambazo zinasimamia hili swala la usafi wa mazingira. Ndizo zilizokuwa zinatumika sheria ndogo. Mfano mtu anaweza kawa hana jalala, sheria ndogo inasema adhabu ni shilingi 5,000. Una kitasa cha mlango wa choo, adhabu shilingi 10,000. Kwa hiyo zilikuwa zinatusaidia pia kupushi kwa wale ambao wanashindwa kuelewa.
Kuna wananchi pia wanatofautiana vipato. Nini ambacho mlikuwa mnakifanya ili kuhakikisha wote mnakuwa kwenye usawa?
Okay, ni kweli mwandishi wa habari, wananchi wanatofautiana kipato, lakini mbinu ambayo tulikuwa tunaitumia pia, yule ambaye yuko chini sana tunashirikiana na ofisi kwa ajili ya kumsaidia. Kwa mfano, anaweza kawa na tatizo ana choo, si ndio? Tunachokifanya sasa, adhabu yake inatumika kufanyeje? Kuhakikisha tunaweza tukanunua sinki au vifaa vya chooni. Kwa hiyo ndio mbinu ambayo pili tusaidia sana kuhakikisha kwamba wote tuwe sawa. Kwa hiyo haikutumika, zile sheria hazikutumika moja kwa moja kama mfuko ni ofisi, bali hiyo fedha iligeuzwa kwa ajili ya matumizi ya nini? Ya kumsaidia yule mtu. Kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuwa na kosa endelevu ile, kesho choo hana, kesho choo hana. Sasa huwezi ukawa unatumia mbinu hiyo kila siku kuchukua nini? Fedha. Kwa hiyo sasa ile fedha inatumika kama rasilimali kwa ajili ya kununua nani? Huduma pale.
Mimi natokea kijiji jirani ambacho ni kijiji cha Kidegembye. Nimekuja hapa kwa ajili na mimi ya kujifunza wenzangu wamefanyaje, wamekuwa washindi. Na sisi tunaahidi kama kijiji cha Kidegembye tutapambana ili na sisi tuwe washindi na tutaingia kwenye mashindano ya mwaka ujao.
Ndugu mgeni rasmi, haya yote yameweza kufikiwa kupitia ushirikiano mzuri baina ya uongozi kuanzia ngazi ya juu kabisa ya halmashauri, ambao viongozi wetu wamekuwa wakitoa mwongozo mzuri, lakini pia ukishuka ngazi ya kata na kijiji pamoja na wananchi kwa ujumla kuwa na uelewa mzuri na kufanikiwa kutekeleza yale yote wanayokuwa wanapewa elimu. Kwa swala la upokeaji wa elimu katika kijiji cha Ihang'ana sio changamoto hata kidogo. Wananchi wamekuwa wakipokea elimu na wamekuwa wakihakikisha wanatunza afya zao na pia wanatunza mazingira kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ninyi watu wa Ihang'ana mmetupa heshima kama halmashauri, na kwa sababu ya heshima hiyo sio tu halmashauri, Ihang'ana sasa iko duniani. Hapo vipi? Ihang'ana oye! Ninawashukuru sana. Yaani dunia inajua kwamba ukienda Tanzania, ukienda mkoa wa Njombe, ukienda halmashauri ya wilaya, tunacho kijiji cha kwanza mshindi kitaifa. Ninawapongeza na kuwashukuru sana kwa heshima kubwa mliotupa.
Hizi ni ripoti za Ayo TV kutoka mkoani Njombe na Amiri Kilagalila.